Wako wa damu, kipi kilichokukuta ukatwacha usitume hata salamu? Sasa miaka imepita, iweje ukane damu, kesho mitakuzika. So baba unayompa nusu anywe sumu, toka uondoke wewe yuko mwenyewe tu baba. Hali yake ngumu, dada mgonjwa sana, hata ila panado tu hana. Oh, oh, oh. Siku hizi shule siendi, namsaidia dadi na kazi ngumu nafanya, nachopata naleta kikidhi mahitaji, tunakusanya kusanya. Dadi anatufariji kwa maneno akisema. Kwa jina naitwa Yusuf Ali Muhammad, kwa jina la sanaa Y Prince. Nina miaka 13, nimemaliza darasa la 7 mwaka huu. Muziki nimeanza kufanya mwaka jana na kakaangu ndo aligundua kipaji changu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napenda sana kuimba, kwa hiyo nilikuwa nikikaa mfano, yani naweza yani nimekaa tu bila sababu, yani nasikiliza ile muziki afu na mimi nakuwa nairudia kwa kuimba. Shule nilisoma Maendeleo, ipo kule Mbagala Kuu. Siku ya kwanza kuingia studio ilikuwa kawaida, japokuwa ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza kuingia. Kwa hiyo kuna mambo kidogo nilikuwa bado sijajua, lakini nilivyoelekezwa hadi sasa hivi naweza nikaingia nikatoa labda idea, mameneja akaifanyia kazi, au kuna muda na mimi naweza nikakaa nikatunga. Kwa upande wa shule, management yangu imeniandalia, kwa mfano siku ya Jumamosi na siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, hizo ni siku za shule, na kuanzia siku ya Jumamosi hadi Jumapili hizo ni siku za kazi. Kwa mimi mtoto studio siwezi kuingia usiku. Studio mimi naingia mchana, Jumamosi au Jumapili. Kwenye familia yetu hakuna msanii, na kwenye wasanii mimi ndo msanii wa kwanza kwenye familia yetu. Kwenye cover sikupata ruhusa yoyote, ila ile cover, yani nyimbo Harmonize jinsi alivyoimba ile nyimbo, kwa kweli mimi niliipenda. Kwa hiyo siku tulioenda studio ndo Mr. Nana tulivyo, maana ile nyimbo sikutaka kuigeuza, ila Mr. Nana ndo akatoa lile wazo la kusema ile nyimbo tusimbe kama yeye alivyoimba, ila sisi tuweke maneno yetu, kwa hiyo tujiongeze. Kwa hiyo ndo Mr. Nana alivyoandika pale, nikafanya kazi. Harmonize namkubali sana Harmonize. Namkubali Harmonize kama Harmonize, lakini sio kama katoka WCB ndo labda nitamchukia, hapana. Ile idea ya chozi kusema kweli, mi nikiangalia maisha ya watu wengine, kwa mfano ile nyimbo nilivyoimba, kuna maisha kidogo anazungumzia, kuna watu wa maisha anayo. Kwa hiyo ile nyimbo nimeimba nizidi kuwapa moyo, wasikate tamaa. Hii ni ukweli wangu wa moyo kabisa. Yaani mimi wote.
Nyumba yenye kupanga, shule nako majanga, shati viraka viraka. Nikiangalia hali ya wazazi wangu namwonea huruma baba, fundi mweshi mbeba zege usawa umemkaba, inamuuma roho mama yangu mwanawe nadhalilika, shuleni ada midabwada nguo zimeraruka, mama presha inapanda
Kwa mimi utaratibu wangu wa show, yani ukitaka kufanya labda yani au umenialika sehemu fulani na kufanya show, lazima uongee na manager wangu, management. Naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport na wazidi kuiangalia nyimbo yangu mpya inaitwa Chozi, na wajue kama nitaendelea kuwapa mambo mazuri na wasichoke au wasikate tamaa, waendelee kunisupport kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, Instagram, WhatsApp na FB, natumia kwa jina la Y Prince.
vuja, nyumba yenye kupanga, shule nako majanga, shati viraka viraka. Nikiangalia hali ya wazazi wangu namwonea huruma baba, Fundi mweshi mbeba zege usawa umemkaba, inamuuma roho mama yangu, mwanawe nadhalilika, shuleni ada midabwada nguo zimeraruka, mama pesha.